Imezindua kampeni ya kuwasajili wakazi wa Garissa kuchukua vitambulisho na kujiandikisha kama wapiga kura. Hayo yaliafikiwa katika mkutano uliowashirikisha gavana wa Garissa Nathif Jama, kamishna wa kaunti ya Garissa John Cheruiyot, machifu na maafisa wa tume ya uchaguzi nchini IEBC na maafisa wa taasisi zingine za serikali. Kampeni hii imezinduliwa baada ya serikali kufutilia mbali sheria na kuwachunguza wakazi wa kaskazini mashariki kabla ya kupewa vitambulisho.
Ama waa loo adkeynhaya. Na tumesikizana vizuri that it's not going to be business as usual, mambo yatabadilika and that we will have to now increase our numbers extensively. Our numbers, both ID card registrations and also voter registration. We have been given the numbers. The numbers are disturbing, that we have got about 328,000 Garissans who have ID cards but have not registered as voters. Hiyo maneno lazima ibadilike.
So we will enhance our registration of IDs within the county. Our officers will be down there in the villages, and we have agreed as stakeholders to go out through the multi-agency strategy and ensure that registration and IDs zile zenye ziko kwa ofisi zetu, kama kuna zenye ziko kwa ofisi, ni kuhakikisha kwamba wale applicants wameweza kupata.
Tukiachana na haya ya Garissa.